Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zanguni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha katika muda huu kuwepo hapa katika jengo hili la Almadrasatu Swabirin kwa nia na madhumuni ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, lakini wakati huo huo kuweza kutoa taarifa kwa ndugu jamaa, marafiki, lakini pia pamoja na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Ustadhi Hamidu Rashid Musa ambaye mimi kinafasi ni mudiri wa Almadrasatu Swabirin. Lengo la kuitisha presi hii ni kwamba tunatoa taarifa, tunawajuza wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo ambalo liko mbele yetu, jambo ambalo tunategemea kulifanza katika tarehe 17 mwaka huu wa 2024. Ndugu zanguni, taarifa ni kwamba tuna jambo la makaribishano, ambapo tutakutana sisi wanaswabirina pamoja na Almadrasatu Safinatun Najah kutoka pale Zanzibar. Kwa hiyo tunapenda kutoa taarifa hii, kila mmoja afahamu ya kwamba tuna jambo hilo siku ya Alhamis, maana kutoka leo siku ya Jumamosi mpaka siku ya Alhamisi ya tarehe 17 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2024 katika viwanja vya Almadrasatu Sharifatu Rahman maeneo ya Tandale. Kwa hiyo nilipenda kutoa taarifa hii, kila mmoja akaye akiwa analifahamu hilo. Ni jambo adhimu tunategemea, ni jambo kubwa sana, ni jambo la kihistoria. Tunakwenda kukutana na Almadrasatu Safinatun Najah kutoka Zanzibar katika kufanya sherehe za makaribishano. Kumbuka tutakuwa katika viwanja vya Almadrasatu Sharifatu Rahman maeneo ya pale Tandale. Alhamdulillah, tunashukuru tunakwenda kukutana na Almadrasatu Safinatun Najah ikiwa tayari tumekwisha kutana nao takriban mara mbili katika mji wa Zanzibar. Kwa hiyo hii sasa tunakwenda kukutana nao kwa mara ya tatu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu jamaa, marafiki, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asibaki mtu katika siku hiyo, kila mmoja aje ashuhudie mwenyewe, aje ashuhudie, aone. Ninaamini kila mmoja atafurahi, kila mmoja ataburudika pale atakapokuwa anawaona vijana wa Swabirina Abal Musika wakiwa pamoja na vijana wa Madrasatu Safinatun Najah katika viwanja vya Sharifatur Rahman maeneo ya Tandale. Basi baada ya kuyasema hayo, nasema sasa nimefungua rasmi presi hii. Basi na mimi nitamwachia naibu wangu mudir kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo zaidi kuhusiana na hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami niseme kama alivyotangulia kusema mudiri wangu hapa Maalim Hamid kwamba tuna jambo la makaribishano siku ya tarehe 17 Jumamosi. Lakini awali ya yote, kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Ustadhi Salim Ibrahim Khatib, naibu mudir Madrasati Swabirin. Nichukue fursa hii kuwaalika na kuwakaribisha wapenzi wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuje tumsalie Mtume, tuje tumsifu Mtume katika shughuli hii kubwa kabisa ya makaribishano.
Nami niongeze neno moja tu katika jambo hili tunalolielekea. Watu wengi wanachukulia kama hizi shughuli za makaribishano, shughuli za maulidi, shughuli za madrasa mbili kama uhasama. Sisi Swabirin tunasema kwamba tunaenda katika shughuli hii tukiwa kama Waislamu na tunaamini tunaenda kuifanya shughuli hii Kiislamu zaidi. Hatutokuwa na majambo yoyote yale ambayo atakayokwenda tofauti na Uislamu unavyotuelekeza. Hadhara nyingi zinakwenda tofauti tofauti kabisa, lakini sisi matarajio yetu ni kwamba kwa sababu Swabirina ni watu wa thakafa, watu ambao tumelelewa vizuri, tumefundishwa vizuri, tumefundishwa Uislamu vizuri, tunaamini kabisa tutakwenda kulifanya jambo hili kwa uzuri, kwa utulivu, kwa kupita nyendo zote zile ambazo zilizoelekezwa na Uislamu wetu. Kwa hiyo niwakaribishe nanyi mje tushirikiane kwa pamoja, tufanye shughuli hii kwa vizuri kabisa na tumalize salama usalimini. Nami niishie kwa kusema kwamba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Basi Hashimu Wani, ni msemaji, afisa habari na kitengo cha mawasiliano Swabirina Balmusika. Nipo hapa mbele yangu kupokea kijiti kutoka kwa mashehe wangu wote wawili, Sheikh Hamid pamoja na Sheikh Salum. Wameniachia kijiti hichi ili niendelee kuliongoza jahazi. Pembeni yangu hapa na Ramadhani Ndosho, mwimbaji wa Swabirina Balmusika. Kushoto kwangu hapa na Miraji Rajab maarufu Bareti. Kwa uchache tu, Swabirina Balmusika tumejiandaa na shughuli, tutakutana na ndugu zetu Safina Naja kutoka pale Zanzibar. Sisi kama Swabirina tupo tayari kwa hili. Sina mengi ya kuongea zaidi, namwachia mmoja katibu wa chuo hapa alizungumzia zaidi. Karibu katibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, kwanza ningependa kushukuru uongozi wangu wa Almadrasa Swabirin iliyopo hapa Manzese, Dar es Salaam, na ushukuru uongozi wangu kwa kuweza kutufundisha vizuri na kuweza kutusimamia vyema tangu tukiwa wadogo mpaka hapa tulipofikia. Wameweza kutuongoza, kutufundisha jinsi ya kuzungumza na watu vizuri na jinsi ya kukutana na watu aina mbalimbali, kukabiliana nao. Lengo lililotufanya tukutane katika presi hii ni kuzungumza shughuli ambayo ipo mbele yetu. Tunakwenda kukutana na mpinzani wetu Safinatun Naja kutoka pale visiwani Zanzibar, na si mara ya kwanza kukutana nao. Hawa ni ndugu zetu wa karibu, tumekutana nao takriban mara mbili, na hii tukikaa kama sijakosea itakuwa mara ya tatu. Ndugu zetu tumeshirikiana nao vizuri tangu tulipokutana nao awali huko nyuma na mpaka leo hii tunakwenda kukutana nao tena Tandale tarehe hiyo 17. Mungu akipenda, tunatumai uendelezo wetu utakuwa vizuri, shughuli itaanza vizuri na itamaliza vizuri kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu atatupangia. Sisi kama Swabirina, shughuli tunaitaka, shughuli tutakwenda kuifanya, na shughuli hii mtegemee mazuri kutoka kwetu, washabiki zetu mlio sehemu mbalimbali, mikoani, nje ya mipaka hii ya Dar es Salaam, tunaomba mje kwa wingi. Kuna surprise nyingi sana tumewaandalia. Kama utakosa shughuli hii, basi tambua umepoteza kitu kikubwa sana. Mimi nisingependa nizungumze mengi, naomba niishie hapa, maana nitamaliza utamu, alafu mwisho wa siku, siku hiyo ya jambo mkakosa ya kuyaona. Biiznillahi wa ilahuna yakfi wa hadha salamu ala afwa minkum.
Wapenzi wa Rasuli, tushikane kwa dini na tupendane kweli, izidi tu imani.
Karibuni sana wapenzi wa Rasuli, karibuni sana, tukutane Almadrasati Sharifatu Rahman viwanja vya Tandale. Sina mengi ya kuongea, viongozi wangu tayari washamaliza, ni hayo tu.
Mimi kama msemaji, afisa habari pamoja na idara ya mawasiliano Swabirina Balmusiqa, napenda kumalizia na kusherehesha kwamba hii tarehe 17 ya mwezi wa 10 pale Sharifatu Rahman Tandale, sisi tumejiandaa vizuri tu, na uzuri bado kwa Safina Naja tunawafahamu, tushaka nao mara mbili kasikosei wakiwa kwa kule Zanzibar. Kwa hiyo tunajua jinsi wanapojua kumswalia Mtume. Hii tunawasifu, wanajua kumswalia Mtume, hata sio uongo, ila kwa Balmusiqa Swabirina sisi tunajua zaidi, na ndio watu wetu Balmusiqa hatujajua mwenyewe jina, ijua tumepewa na watu. Hii ya Balmusiqa imetoka kwa watu, sio sisi wenyewe. Kwa hiyo wao wanajua kumswalia Mtume, hatukatai, wanajua tena sana, ila kwa Swabirina Balmusiqa tupo zaidi ya kwa wao. Na pengine kwenye kuongezea, Safina Tunaja tumekaa nao shughuli mbili na sikosei Zanzibar, na wasikae wakafikiria kwamba Kasida itapigwa siku hiyo, kwa sababu wanaiogopa. Hii ipo wazi, sifichi. Yaani Kasida wanaiogopa na washae kuicheza. Yaani washae kuicheza Kasida inapigwa kwenye jambo, akaingia kati wakacheza. Hawezi kukataa kokote pale wakatae, kwa sababu ushahidi wao upo. Waliingia kati wakacheza hii kaswida. Hii kaswida kwenye ratiba taa ipo, ila zipo ambazo zipo kwenye ratiba. Na kingine, kuna kaswida inazungumzwa sana na watu wa pembeni kwamba hii bwana, hii mapema, hii kaswida pia haipo. Hii kaswida pia haipo. Zipo kaswida ambazo tumewaandalia ndugu zetu Safina, tumesikosea kaswida 4. Watakapokuja ndio jinsi zitakapowapokea hizi kaswida. Yaani jinsi watakapokuja ndio hizi kaswida zitakapowapokea. Ziko 4. Hizi kaswida ziko 4, yaani hizi ni surprise na ni special kwao. Yaani kiufupi kwamba ndugu zetu Sharifa Rahmani tunataka tuwape ile thamani ya kuita shughuli Swabirina ya makaribishano, kwa sababu mpaka mtuta shughuli Swabirina na maana waliona kitu kutoka kwetu sisi. Kwa sisi kama Swabirina lazima tuwagee thamani Sharifa kwamba hamkukosea, lazima tuwagee vitu special na surprise za kutosha. Alafu uzuri wa bahati, mimi msemaji ndio nipo kwenye kitengo cha mavazi Swabirina. Kwa hiyo surprise zitakuwa nyingi za kutosha. Yaani hapo kwenye mavazi sitaki kuongelea sana. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia bwana Safina kwa kumswalia Mtume. Assalamu alaykum.